Tanzania inatarajiwa kuwa mchezaji mwenyeji wa mashindano ya mchezo wa Taekwondo katika nchi za Afrika Mashariki kwa watoto, ambapo watoto zaidi ya 200 wa shule ya wasichana Al-Muntazir wametunukiwa vyeti huku wengine wakiteuliwa kushiriki kwenye michuano hiyo inayotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Taarifa zaidi na Hamisi Suleiman.
Akizungumza katika hafla ya utoaji vyeti iliyofanyika katika shule ya wasichana ya Al-Muntazir, afisa maendeleo Baraza la Michezo la Taifa Milinde Mahole amesema mchezo huo ni muhimu kwa watoto kwa kuwa unafundisha nidhamu na ukakamavu, lakini pia kukuza vipaji.
Tutaendelea kufuatilia hizi program na watoto hawa sisi tutawachukua wote hawa, tutachukua majina yao kadri wanavyokwenda, tutawaingiza kwenye database ya serikali, kwa sababu hawa ni hazina. Wengine watakuwa wachezaji wazuri, watakuwa walimu wazuri, watakuwa maaskari wazuri, watakuwa wazazi wazuri.
Waelekeza vijana haraka zaidi kutokana na maandalizi ya mashindano ya Afrika Mashariki ya watoto ambayo tutayafanya hapa mwezi wa 10 panapo majaliwa. Na leo tumefanikiwa kuwakabidhi vyeti na mikanda yao.
Baadhi ya wazazi walioshuhudia zoezi hilo la utoaji vyeti na kuonyeshwa vipaji kwa watoto wamepongeza hatua hiyo kwa kuwa wamebaini uwapo wa mabadiliko makubwa ya kitabia kwa watoto wao.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mchezo huu ni mchezo wa faida, na wazazi pia wamechangia kwa kuona kwamba huu mchezo una faida, kwa kuona watoto wana mabadiliko nyumbani, wamekuwa wachangamfu, wakifanya homework zao wanakuwa na nguvu, hawana tena ile hali ya ulegevu. Imewasaidia sana wazazi, na wazazi wengi wamekuwa wakiomba nafasi ya watoto wao kujiunga na hii.
Ningewashauri pia watu wazazi tofauti, kama michezo kama hiyo ikija, wawakubalie watoto wao wa kike na wa kiume, na hata sisi wenyewe wazazi inabidi tufanye hivyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam, namba 1.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Lakini taarifa hiyo pia inatukamilishia taarifa yetu ya habari.